Naitwa Mindi Kasiga, mimi ni afisa uhusiano wa shirika la Tanzania la utangazaji utalii Tanzania TTB. Kwa kweli leo tunafurahi tuko hapa, tumejumuika na wenzetu wa uwanja wa Julius Nyerere International Airport kupokea ndege ya Qutar. Shirika la ndege ya Qutar kama ilivyokuwa mashirika mengine ya ndege yalisitisha safari zao kwa muda kwa sababu ya hili janga la corona. Lakini leo wameanza safari zake tena rasmi kwa kuanzia na uwanja huu wa Dar es Salaam, ambapo ndege yao sio ile kubwa lakini hii ya kawaida imetua pamoja na abiria 119, ni full flight ambayo ilikuwa imejaa abiria wametoka kwenye nchi mbalimbali tofauti ikiwemo Canada, Norway, Uingereza na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaona kwa fursa hii ya Qutar kuanza tena safari zake Tanzania inatuongezea sisi nafasi ya kutangaza vizuri utalii wa nchi na kuwahimiza wenzetu wa hapa airport kufata zile taratibu au mwongozo ambao umewekwa na taifa wa kiafya ili kupambana na janga hili la corona. Kwa hiyo tunawathibitishia Watanzania lakini pia wananchi kutoka mataifa mbalimbali wanaokuja Tanzania kwamba Tanzania sasa tuko tayari. Tuko tayari kupokea watalii, tuko tayari kupokea wageni, lakini pia tunazingatia kanuni zote za afya katika kuhakikisha kwamba tunawakinga wafanyakazi kwenye sehemu mbalimbali wanaopokea watalii na wageni, lakini pia na wenyewe wageni tunahakikisha kwamba afya zao zitakuwa salama wakiwa nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Mhandisi Balton Komba, kaimu meneja wa jengo la tatu la abiria katika kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere. Tupo hapa leo asubuhi kuipokea ndege ya Qutar ambayo imeanza safari zake kutoka nchi za Europe, Qutar, Doha kuja hapa Tanzania. Ikumbuke kwamba mwanzoni mwa mwezi wa 4 serikali ilitoa tamko kwamba la kufunga mipaka, kwamba kuzuia ndege zote ambazo kitaalamu tunaita scheduled na unscheduled flights kuingia nchini kutokana na janga la corona. Lakini kwa taratibu ambazo zimeendelea na Wizara ya Afya wametekeleza jukumu lao vizuri, tumeona kwamba serikali imetoa tamko kwamba corona imepungua. Kufikia mwezi wa 5 tarehe 18, serikali kupitia mamlaka ya usafiri wa anga TCAA, Tanzania Airport Authority, ilitoa tamko au kibali kwamba kuruhusu ndege zote za kimataifa ziweze kuingia nchini na mipaka ipo wazi. Ndege ya Ethiopian Airlines ilianza safari zake tangia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu, lakini yenyewe ilikuwa inafanya safari kutoka Addis Ababa kuja hapa Tanzania. Lakini leo tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2020 ndege ya Qutar imeanza safari zake. Ikumbuke kwamba kuja kwa ndege hii sasa inafungua fursa mbalimbali eza za kitalii, lakini hata hapa kiwanjani kwetu. Lakini kumbuke kwamba kulingana na taratibu za Wizara ya Afya, namshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, ambaye amekuwa akitoa maelekezo kila wakati kwamba tuangalie taratibu zipi za kufuata au miongozo ya Wizara ya Afya. Unaweza kufika hapa leo, tumepitia maeneo mbalimbali, tumeona tumezingatia social distance, lakini pia vitakasa mikono vipo maeneo mbalimbali kwa abiria, lakini hata wafanyakazi wetu kulingana kujikinga na hili gonjwa la corona.